A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunawapa hongera katika masiku hizi tukufu, siku ambayo kwamba ni ya dhikra, ni ya kukumbuka mazazi ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kukumbuka mbora wa viumbe, siku ya kukumbuka yule ambaye kwamba na daima tunamkumbuka, yule ambaye kwamba ameweza kubadilisha maisha ya watu wengi duniani kuanzia wakati ambao kwamba alipozaliwa na baada ya kuzaliwa na baada ya kupawa utume hadi katika zama hii ambayo kwamba tunaishi ndani yake. Kwa hivyo tunawapa mkono wa furaha kwa kiumbe hiki kitukufu ambaye kwamba ni mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mmoja wa maulamai wetu anasema kwamba kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yadhumu ahadan, alikuwa amkebehi mtu yoyote ule. Yani kukebehi, yani ni ile hali ya kutojali mwenzako kimaneno, kumrushia maneno machafu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hana tabia hii. Wala yufattishu, na wala Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa atafuti an uyubi ahadin. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hatafuti aibu ya mtu yoyote. Yani kila wakati yeye alikuwa ni wa kwanza kuficha aibu za watu. Na ndio pia miongoni mwa akhlaq zake na amri yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kwamba tuhifadhi siri za watu. Bal kana, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mwingi wa haya, wa kuona haya mbele ya watu. Waqad warada, imepokelewa kwamba wakati ambao kwamba alipokuwa anataka kulaumu mtu yeyote yule, alikuwa anafanya nini? Alikuwa anamlaumu, lakini kwa njia ya ustaarabu, njia ya ambayo kwamba inafaa, njia ya ubinadamu, si ile wewe umefanya hivi umefanya hivi. La, hiyo sio akhlaki ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema kwamba wakana man sa'ala hajatan qadaha, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yote yule akimjia na muuliza haja, atakuwa ni mwenye kuikidhi haja ile, in qadara ala dhalik, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mwenye kuwa na uwezo kuhusiana na kukidhi haja ile. Wa illa, na kama alikuwa hana uwezo wa kukidhi haja ile, waja sahib alhaja, atakuwa ni mwenye kumwelezea na kumbainishia yule ambaye kwamba anataka haja ile, bikalimatin tayyiba, kwa maneno mazuri, au dua, au alikuwa anamwombea dua yule ambaye kwamba alikuwa anahitajia haja, au nasiha, au anamnasihi Au taujih, au alikuwa anamwelekeza yule ambaye kwamba alikuwa anahitajia. Kisha ya mwisho, mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa afanye nini? La yajlis, alikuwa haketi wala alikuwa hasimami illa ala dhikrillah, isipokuwa atakuwa ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndo mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye kwamba ni rahmatan lilalamin, ni rehma kwa walimwengu wote. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atupe tawfiq ya kiumbe hiki kibora ambaye kwamba ni mbora wa manabii na mtume wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.